Kufanya kazi hiyo. Sasa Sheikh, usikae na kukabidhi maiki hii, na tunaomba utulivu sasa. Sote tu walimu waamsheni watoto, bado ni saa 7:30, huu ndio muda mnamaliza kuangalia hizo futuhi, mnamaliza kuangalia zile picha za Nigeria, sijui za wapi. Sallallahu ala Muhammad. Tupaze sauti zetu mpaka wale wenye kupinga vikao hivi wasikie. Sallallahu ala Muhammad. Tuwe watulivu. Sheikh Mashaka, karibu, tafadhali useme neno la kumkaribisha Sheikh wa mkoa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Kigoma, mzee wangu Sheikh Hassan Kiburwa, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa viongozi wote tulioko hapa, walimu wa madrasa na wanafunzi wenzangu, itifaki imezingatiwa kama ambavyo imekuwa ni uchochoro kukwepa kutaja orodha ndefu na kuchelea kupoteza muda. Nianze kwa kukusalimuni salamu ya Allah ambayo ni kauli inayotoka kwake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa waandaaji wa hadhara hii ambayo hufanyika kila mwaka chini ya usimamizi wa hawa mapacha wenzangu wawili. Manake mimi naungana na familia hii, kule kwetu tunaita Kashindi, yani watu wakizaliwa watatu, yule watatu anaitwa Kashindi. Kwa hiyo leo nitaomba na mimi niitwe Kashindie ili niingie kwenye familia hii.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa nini ninatoa shukurani? Ninatoa shukurani kwa sababu hii heshima niliyopewa hapa sio saizi yangu kabisa, na kwa kuwa tu ni kaka yangu ambaye ameniinua hapa, nimeshindwa kukataa imtithalan li amri khairu min suluki al-adab. Na nimeona na mimi nikianza kutoa udhuru anaweza akapata tabu, amtafute nani mwingine wa kufanya shughuli yake ambayo ameihitaji ifanyike. Kwa hiyo nimekubali kwa misingi hiyo na ninashukuru sana kwa heshima hii. Hii heshima nasema ni kubwa kwa sababu ninakuja ati kumkaribisha mwenye nyumba. Mimi mgeni ninamkaribisha mwenye nyumba. Sijui unaanzaje kumkaribisha mwenye nyumba, lakini najua kuna busara imetumika hapa ya kufanya hivi, na ni hekima imetumika hapa ya kufanya hivi, Na mimi sitaki niharibu utaratibu. Nimepewa kazi ya kumkaribisha Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, Sheikh ambaye anafanya kazi kubwa sana, ni mwalimu, ni dai, ni kila kitu. Na sisi tunajivunia kama majirani wa mkoa wa Katavi kuwa na shekhe kama yeye, kwa sababu wakati mwingine. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza. Ni kweli kabisa kama alivyosema shekhe wa mkoa wa Mwanza, wengi katika mashekhe, si wote, lakini walio wengi huwa wanaiona ile fursa wanayoipata ya kupewa vitabu ndiyo kabati lao kutononoka. Lakini yeye hajawa hivyo. Tumeambiwa hapa kagawa katika misikiti yote, na hawa hapo wamejiongeza, kwa sababu hawa ni watu wa kujiongeza. Wamejiongeza na wao wametoa sadaka. Sasa hilo ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuigwa. Lakini niseme tu kwamba nimefurahishwa sana na hadhara hii, namna ilivyopangiliwa, na mimi nimejifunza kitu. Wakati tunakuja njiani, nilipokuwa naongea na ndugu yangu tuliongozana naye pamoja na katibu wa mkoa Sheikh Suleiman Abbas, mtaalamu huyu, ukipenda unaweza ukamwita daktari. Nilikuwa namwambia wakati tunakuja kwamba tunapochagua kwenda Kigoma kwenye hadhara, ikhtarna alfitra, tumechagua umbile. Ya ayuhalladhina amanu, ya ayuhannas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Nikamtia moyo mzee wangu, nikamwambia twende pamoja na uchovu, manake tuna masaa 24 hatujalala. Watu wa Burundi, na nimejifunza kitu kwamba wao wamekesha mpaka asubuhi, na sisi tukasema na sisi tunakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo hatujalala toka kipindi hicho, na tumeamkia safari, tukasema hatuwezi kupitiliza kwenda Katavi wakati hadhara ipo kwa pacha wangu Sheikh Hassan, alafu mimi niache hadhara hiyo niende Katavi. Nikasema haiwezekani. Kwa hiyo tumefurahi sana kufika hapa, na kilichotufurahisha zaidi ni kitendo cha kuandaa na ile mechi, alafu na mashehe kushinda. Ni dalili nzuri ya kule Tunisia, wengine mtanisamehe. Basi ukipenda unaweza ukapiga ile alafu ukastua kidogo, inshallah mwenzangu huyo. Basi nimefurahishwa zaidi na jambo hilo kwa sababu ni katika mambo ambayo ndiyo mambo ya dini yenyewe. Lakini kuna watu wengine wanafikiria Uislamu ni nguvu nguvu tu, yaani kununa nuna tu. Amenifurahisha pia Sheikh Ibrahim hapa alipozungumzia masuala ya kutabasamu. Kuna wengine wanajua Uislamu ni nguvu nguvu tu, yaani hata ile swala yenyewe anavyoiswali utafikiri labda gwaride linaamrishwa kuinuka. Unaweza ukakuta ana zile knuckles, unafikiri ni mtu wa mazoezi, kumbe ni kutoka kwenye sijda kuja kwenye kiamu, anainukia ngumi. Basi akifunga swala basi anafunga kwa ukakamavu. Basi wengine wanajua hivyo Uislamu ni nguvu nguvu tu. Uislamu ni kufurahi kama hivi futuhi wametufurahisha hapa, ndio Uislamu wenyewe huo, ndio Uislamu wenyewe huo. Usifikiri Uislamu ni kukaa umenuna nuna, eti huna furaha furaha, eti wewe unajifanya tasbihi mwanzo mwisho. Bwana, sio Uislamu. Uislamu ni kufurahi kama hivi.
Wayataalaf kule kwenye mlango wa ngapi sijui, manake siku nyingi kupewa pewa hizi barazani, na sisi mwe mnatupatupa tunapitia, Sheikh, tutasahau milango hii. Wayataalaf ahlu sharaf wa yukrim ahla alfadl wa yamzah wa la yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah ta'ala wa yarda. Wakati mwingine Mtume alikuwa anafanya mizaha, alikuwa anatania, wanataniana, wanafanya fanya mizaha, watu wanafurahi. Ndio Uislamu wenyewe huo. Hata siku moja amemtania ajuza mmoja, anamwambia baada ya kuwa amemwambia niombee dua, niombee dua, mimi niingie peponi. Ajuza ni bibi kizee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtania, akamwambia hawezi kuingia peponi bibi kizee bwana wewe, toa habari zako hapa. Kama huyo aliyokuja huyo bibi kizee wa kuigiza huyo. Alafu utafikiri mwenyewe bwana kaweka sijui na nini pale, utafikiri mvi na nini. Basi jaiz, mambo hayo tunaruhusiwa kuyafanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hawezi kuingia peponi ajuza, hawezi kuingia peponi ajuza. Yule ajuza akasikitika, akamwambia naam, ndio. Ndo akamsomea ile inna ansha'nahunna insha'a. Basi baada ya kumsomea hiyo ikafahamika kwamba ala alikuwa akusudiwi yeye kama ajuza, alikuwa inakusudiwa kwamba hawezi, watu watakaoingia peponi hawatakuwa wazee, wote watabadilika umri na kuwa umri sawa na umri wa Nabii Isa alayhi salam. Sasa anayefikiria kwamba Uislamu ni ukali ukali, vurugu vurugu au kununanuna bila kufurahika, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mheshimiwa Sheikh, nimeambiwa nikukaribishe, lakini naweza nikapata raha nikaendelea kuzungumza na nikala muda wako. Naomba nifanye lile ambalo niloelekezwa kulifanya la kukukaribisha rasmi, kwa sababu wewe ndio sahibul maqami hapa, kama ambavyo watangulizi wametoka kuzungumza. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kukukaribisha uzungumze na hadhira hii. Hadhira imetulia, alhamdulillahi rabbil alamin, wako tayari kukusikiliza na kupokea maelekezo yako. Walillahi alhamd. Karibu sana, tafadhali, mashkura.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. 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 الله باب الله أحمد بيت صلى عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله. الله ثابت الله وهو قائم عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.